Wazazi wametakiwa kuongeza ulinzi kwa watoto wao hasa wa kiume kutokana na ongezeko la kesi za ulawiti na ubakaji katika jamii zinazofanywa na watu wasiojali haki za kumlinda mtoto. Rai hiyo imetolewa na mbunge wa Handeni mjini Reuben Kwagilwa kwenye mahafali ya kuaga wanafunzi wa darasa la saba wa shule ya msingi Eastern Arc na kusema kuwa mzazi anatakiwa kuwa namba moja kumlinda mtoto.
Siku hizi mtoto wa kiume analindwa kuliko mtoto wa kike. Watoto wetu wako kwenye hatari kubwa sana ya tabia chafu za watu wachache miongoni mwa jamii. Watoto wanalawitiwa, watoto wanabakwa. Kwa mzazi usipokuwa mwangalifu wa kumfuatilia mtoto wako kwa ukaribu, kuongea naye, kumkagua, kufuatilia anarudi saa ngapi shule, anaongeleshwa na kina nani njiani, akienda anasindikizwa na kina nani, itakuwa shida. Lazima tuwe na usimamizi wa karibu sana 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 wa watoto wetu sana.
Baadhi ya wazazi wamesema serikali kupitia polisi na mahakama inatakiwa kuwachukulia hatua wahusika wote wanaokamatwa na kesi hizo na kufikishwa kwenye vyombo vya dola, kwani baadhi huachiwa hata kama dalili za ushahidi zipo.
Na kesi hizi zinapelekwa polisi, zinaisha tu kienyeji pasipokuwa na kuchukuliwa hatua. Zipo ambazo zinachukuliwa hatua lakini chache sana. Kwa hiyo tuombe jamii yote kwa ujumla ikemee kwa nguvu zote swala hili ambalo si zuri, linaangamiza taifa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwenye vikao mbalimbali amekuwa akizungumza mambo mengi, ikiwa mojawapo ni swala hilo.
Ukiwa na vitu hivyo vitatu, yaani nidhamu, hamu ya kuendelea kujiendeleza na juhudi katika masomo, natumaini mtafika mbali sana na hatimaye tutapata wataalamu wazuri huko mbeleni.
Katika risala yao, wanafunzi hao wa Eastern Arc wamesema kila mwanafunzi anatakiwa kuwa na nidhamu na utii shuleni, hivyo itaweza kusaidia kuwaokoa na janga hilo kuliko kuzoeana na kila mtu.
Sisi wahitimu tunapenda kuwaasa wanafunzi wenzetu wanaobaki kuzingatia masomo, kuwa na nidhamu nzuri wakati wote, kufuata sheria za shule na kuwa na ushirikiano kitaaluma. Wasibweteke kwa sababu maisha ya shule ni safari ndefu inayohitaji uvumilivu, bidii na nidhamu ya hali ya juu.
Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.